Hospitali inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila pia tunatoa shukrani kwako mwenyewe namna ulivyosaidia katika upatikanaji wa magari haya na namna ambavyo umeendelea kufuatilia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukamilisha miundombinu, kama ulivyokuwa umeendelea kuwasiliana na sisi, lakini umetusaidia pia kwa ajili ya kupushi na hivi tuko kwenye hatua nzuri kwa ajili ya kujenga majengo matano, na mshauri elekeza ameshapatikana kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto ambayo itakuwa ni 1+4, ni ikimaanisha ground floor na floor nne zingine za juu. Aidha, ili kuendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi, tunaomba tusaidie upatikanaji wa ambulance nyingine. Hapo awali tulikuwa na ambulance mbili, lakini zote zilikuwa zimezidi kilomita. Kwa sasa hivi tuna ambulance moja ambayo ni mpya. Sasa tunatamani tuwe na ambulance nyingine ya pili ili iweze kusaidizana na hii. Kuna wakati ambulance inakuwa kwenye service au labda inatakiwa kufanywa matengenezo, basi tunaomba tuwe na ambulance nyingine ya ziada kwa ajili ya kuendelea kukizi kutoa huduma za wananchi wa Shinyanga. Ila pia tunaendelea kuomba tu mchakato wa kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami uharakishwe ili kuweza kutoa usumbufu kwa wagonjwa pamoja na wananchi wa mkoa wa Shinyanga.
Jina langu naitwa Zakaria Mipawa ya Sada. Kweli tunashukuru kwa kutuletea haya magari mazuri ambayo ya kubeba wagonjwa. Kwa kweli katika Shinyanga tulikuwa na changamoto ya ukosefu wa magari ya kusafirisha wagonjwa, lakini kwa sasa tumeona haya magari tuliyoletewa mazuri ambayo yatakuwa yanaturahisishia kwa ajili ya kupeleka wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuletea haya magari mazuri ambayo yatakuwa ni msaada sana kwa ajili ya wagonjwa.
Umesema kulikuwa na changamoto, changamoto hizo ni zipi haswa?
Changamoto zilizokuwepo mahali hapa ilikuwa ni ukosefu wa magari. Tulikuwa tunakosa usafiri, yawezekana wakati mwingine mgonjwa anaweza akapelekwa kwenye gari jingine, ikabidi lile gari ambalo ulikuwa unalisubiria kwamba uondoke nalo, ikabidi mpaka uisubirie gari irudi. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa tumerahisishiwa, maana gari itakayoondoka sasa, kwa sababu haya magari yamekuja, tutaondoka na gari jingine tena.
Kwa kweli nimefurahi baada ya kusikia na kuona manesi wanafurahia. Tumefurahi moja kwa moja kwamba huduma tutaipata kwa wakati, maana watafika kwa muda unaotaka. Mzazi anatokea vijijini, gari hakuna, kwa unakuta mtu anakatisha maisha yake kwa sababu ya kukosa usafiri. Kwa hiyo tunafurahi. Ushauri wangu mimi naomba serikali iendelee kutoa huduma kama hizo za usafiri.
Serikali ambayo imechaguliwa na wananchi, ambayo ilipewa ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi na ilani yake, na kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na itifaki yake yote ya chama pamoja na serikali, wanakusudia kumhudumia mwananchi bila kujali aliko, bila kujali umri wake, bila kujali ni maskini au ni tajiri, ili mradi ni Mtanzania, huduma ya serikali itamfikia na ni haki yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.